Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, ndugu watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu bora kabisa, ikiwa hii ni membari ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ikichanja mbuga katika dunia kwa ujumla. Hivyo mimi nikualike tu twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka ifikapo tamati. Kipindi chetu hiki kitakwenda kuangazia kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Tutazama namna majini na fani zao, kwa namna ambavyo tulitazama kipindi cha kwanza tukaona namna majini walivyo na fani za aina tofauti tofauti, ikiwepo yule bwana ambaye aliweza kuoneshwa sehemu ya majani katika kutibia mgonjwa ambaye alikuwa akisumbuka haswa na maradhi ambayo yaliyomsibu, lakini pia tukaona yupo ambaye alifundishwa namna kusoma dua ili akuweza kuwaponya wake zake ambao walikuwa na maradhi yanayofanana, haswa maradhi ya stroke ama maradhi ya kuparalyze. Basi leo tutakwenda kutazama miongoni mwa fani walizonazo majini hasa katika ufalme wa kimajini. Je, mfalme huyu anakuwaje? Lakini pia je, unawezaje ufalme wake kukufikia, haswa wewe ambaye ulio na maisha ambayo huenda na maisha duni ama maisha yako na dhiki za namna mbalimbali? Basi fursa hii iwe ni sehemu pekee ambayo itakufanya kufikia katika yale yaliyoko bora kabisa. Nami sina la ziada, ni kupeleka salamu na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia rasmi kabisa ufe jini huyu ambaye ni mfalme anawezaje kukufikia haswa ukanufaika naye. Vipi tunaweza kunufaika na fani hizi za hawa majini? Basi mimi nikwambie tende sambamba wakati huu. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nam, hiyo hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Basi bila shaka mimi niendelee kukusisitiza ubaki nasi kuanzia hapa mpaka ifikapo tamati. Kubwa tu ni kwenda kutazama leo katika wafalme, miongoni mwa wafalme wa kimajini, namna gani unaweza ukanufaika nao, lakini pia namna gani unaweza wewe kama mwanadamu ukaweza kupata chochote kitu kupitia wao.
Sah,
Je, kwanza swala hili ambalo tushalijibu mwanzoni, uwezekano upo wa kuwatumia hawa majini, hasa wale majini wema.
wema, sah,
Na kubwa, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yameibuka maswali mengi sana katika mitandao ya mbalimbali, lakini pia na watu wamekuja na maswali wakitaka kufafanuzi na kujua katika hii fani za kimajini.
yalla, sahih, mengi,
Tumebaini kwamba wapo majini ambao ni wafalme, lakini pia kwa namna walivyo wanawezaje kuwa na muunganiko wa moja kwa moja na wanadamu, lakini pia vipi wanaweza kunufaika nao hao majini, haswa wale wa kifalme.
sahih, sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Majini ni viumbe ambao wana tabaqat, kwa maana wao wana tabaka za aina mbalimbali kama jinsi ambavyo walivyo binadamu. Yani kwa mujibu wa Shekhe wa Kiwahabi ambaye ni Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi al-Imam, yeye anasema majini wamegawanyika na wana matabaka kama jinsi walivyo wanadamu. Katika wanadamu kuna watu matajiri sana, basi vile vile na katika majini wapo matajiri sana. Lakini katika wanadamu wako wale ambao wanatoa sadaka sana kuwasaidia wenzao, na hivyo hivyo pia katika majini wapo wanatoa sadaka sana.
Sana.
Lakini kadhalika katika binadamu wapo wafalme na watawala, kwa maana viongozi. Basi vile vile pia na katika majini kuna wafalme na viongozi. Shekhe wa Kiwahabi ameyaeleza hayo kwa ufasaha zaidi, sitaki kuyarejea katika kitabu chake hiki, utakwenda kusoma kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni wa Adabu Ruqi Ash-Shar'i. Anaitwa Abu Nasri Muhammad ibn Abdillahi Al-Imam.
Al-Imam.
Anasema maneno hayo na mengine mengi tu, ukiyafuatilia humu utayapata.
Sasa leo tunataka tutazame kutokana na hawa majini ambao wao ni wafalme. Kuna watu huwa wanasema, je, majini wana uwezo wa kumletea mtu fedha au wakamletea dhahabu? Majibu tunayajibu hapa katika kipindi chetu ni kweli wanaweza kuleta fedha na wanaweza kuleta dhahabu na vitu mbalimbali wanaweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka haraka leo tutakwenda kumtazama mfalme wa majini, na hata wewe hapo ulipo kama utafanya utaratibu ambao tutakao kuelekeza, basi inawezekana ukaonana naye, ingawa si kila mtu anaweza kuyafikia haya malengo, si kila mtu, ieleweke vizuri. Na hapa pana taaluma kubwa sana ambayo inatakiwa kufanyika katika hali ifuatayo. Jambo la kwanza, kuna mfalme wa majini anaitwa Abu Yusufa. Abu Yusufu huyu, lakini mandhari yake yeye ni qasir, ni rajulun qasirun, kwa maana ni mtu mfupi, mwanamume mfupi sana, lakini tawilu lyadaini, mikono yake ni mirefu sana. Yani mandhari yake namna alivyo ni mfupi sana, lakini mikono yake mirefu sana. Huyu ni malikum min muluki ljanni, ni mmoja katika wafalme wa kimajini katika hali za aina kadha. Sasa huyu bwana, iwapo utataka aje na uonane naye ana kwa ana, huyu haingii katika miili ya binadamu, la, bali yeye unapojua zile taratibu za namna ya kufanya, anakuja hivi ana kwa ana, mnakaa naye, mnapiga naye story, unamueleza kile ambacho unachotaka, basi ikiwa okay, basi atakufanyia katika kile ambacho unachokitaka. Yani ni kama jinsi ambavyo ilivyo kwako wewe, unapeleka taarifa zako au unapeleka mwaliko wako kwa rais wa nchi yako, kisha yule rais anajibu ule uwito alioitwa. Baada ya kujibu anakuja kwako, mathalan mnakaa naye alafu unafikisha yale ambayo uliyotaka. Bana rais, mimi bana nina shida kadha na matatizo kadha. Sasa imma anaweza akatatua matatizo yako na imma anaweza akakupa, yani akakwambia bana, basi subiri, nitashughulikia suala lako. Ndio hivi hivi ambavyo wanavyofanya pia majini. Ndio maana Ibn Taymiyyah akasema kuwatumia majini wema katika kufanya matendo mema jaizu shar'a, kisheria haina tatizo hiyo katika hali za namna kadha. Sasa nataka nieleze kidogo sana, ni muda mchache tu katika mkasa huu wa Abu Yusufa. Ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa ambaye si mwingine huyu bwana, yeye anaitwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Mwamba huyu anasema i'lam ayuha al-akhi fillah, faham ewe ndugu yangu, bila shaka idha aradta dhalik, iwapo kama utataka kufanya hivyo na aje kwako mfalme wa majini, uongee naye, lakini naye akusaidie katika masala bila masharti yenye madhara wala jambo kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ufanye nini? Anasema sum thalathata ayamin, utafunga masiku matatu. Na hapa haya masiku matatu, hii ni hisabu aliyoweka Ahmadul Buni kwa sababu ya hisabu zake, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala inawezekana kwako ikawa ni zaidi ya masiku matatu au chini ya masiku matatu, na hapa taaluma ndiyo itakayokuambia ni masiku mangapi ambayo inatakiwa wewe kuyafanya.
Swali shekhe linaweza likaja hapo kwamba yeye ni siku tatu na imepatikanaje siku tatu hizo kwake na kwa mtu mwingine kuzidi kupungua, na inawezaje yani kupatikana hiyo hesabu
Sah. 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 Sahih. Taib, hii hisabu hapa ndio maana nikasema kuna jambo la kitaaluma ambalo tutakuja kuliona hapa mbele.
taaluma?
Lakini kadhalika awaluha thulatha wal arbi'a, siku ya mwanzo katika zile siku tatu inatakiwa ianze siku ya athulatha, siku ya Jumanne, wal arbi'a ina siku ya Jumatano, wal khamisi na siku ya Alkhamisi.
Alhamis.
Hii ni kwa hisabu za bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu. Wa huwa siyamuka an ghairi dhi ruhin, Lakini saumu yako ambayo inayoelezewa hapa ni saumu gani? Ni wewe usitumie, kwa maana ujiziwie kula vitu vyenye asili ya roho. Hiyo ndo saumu yenyewe, sio ile ufunge saumu ghadi an adai, sio hivyo. Maana yake saumu yenyewe ni wewe kujiziwia kutokula vitu vyenye asili ya roho, ndiyo saumu yenyewe katika hali za namna hiyo. Lakini wa anta tabkharu bihasalibanin wajawi lailan wa naharan, lakini katika sehemu ile maalumu ambayo iliyoandaliwa, wewe utakuwa ukifukiza mahala hapo kwa ubani pamoja na ubani jawi usiku na mchana. Anaitwa mfalme, lazima mahala pawe mandhari yake mazuri, lakini lazima pawe pananukia vizuri. Ndivyo jinsi inavyokuja. Wewe unamwita rais anakuja kwako, unaonaje wewe wakati rais unamwita anakuja kwako, sehemu chafu, mandhari machafu, harufu mbaya, Inawezekana swala namna hii?
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo unaandaa pale mahala panakuwa safi kabisa, lakini unafukiza pale ubani pamoja na ubani jawi ili harufu iwe nzuri pale mahala ambapo umepaandaa kwa ajili ya jambo hili. Lakini wa anta taqra'u surata sharifa fi muddati 3 ayyam alfa marra, nawe utakuwa ukisoma sura tukufu ambayo ni Suratul Jinni, utakuwa ukiisoma ndani ya masiku matatu. Hii ni kwa hisabu za Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu, na kila siku utakuwa ukisoma sura hiyo kwa hisabu ya mara 1000 biidhnillah, kwa hisabu ya Ahmadul Buni. Inawezekana wewe hapo ulipo ikawa hesabu zake ni zaidi ya 1000 au inawezekana zikawa chini ya 1000 kutokana na taaluma ya namna ambavyo zinavyokueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena hii kisha baada ya hapo anasema Ahmadul Buni anakuambia wajitahid, fanya juhudi an yakuna khatmuka min qiraatiha, iwe mwisho wako katika kisomo chako lailatal jumua, uwe ni usiku wa Ijumaa, athulutha al-awsat, tena theluthi ya kati, kuanzia saa 6 za usiku kwenda mbele. Jitahidi kabisa kule kumaliza kwako kuwe katika hali za namna hii au kuwe katika mazingira ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukifanya utaratibu huu nini kitatokea? Hapa ndipo nataka sasa twende sambamba. Fa innahu yahdhuru laka khadimuha wa huwa rajulun qasirun tawilul yadayn fayajlisu qaddamaka wa yaqulu lak assalamu alayk. Bila shaka atahudhuria khadimu wake ambaye si mwingine, wa huwa rajulun qasirun, naye ni mwanamume mfupi, tawilu lyadaini, lakini mikono yake mirefu. Fayajlis qaddamaka, atakuja na atakaa mbele yako. Wayaqulu lak, alafu atakwambia hivi assalamu alaik, kwa maana amani za Allah subhanahu wa ta'ala zikufikie. Ahmadul Buni anasema fathabbit janahaka, jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye utakayekuwa yani jasiri katika jambo hili, kwa sababu kumuona mtu huyu mandhari yake ni mwanamume mfupi, mikono yake mirefu, na akisema cheche za moto zinatoka katika mdomo wake, panahitaji ujasiri kidogo. Yani usiwe mtu ambaye dhaifu dhaifu alafu unataka kufanya tukio hili, acha kabisa. Yani hili linahitaji watu majasiri haswa, sio wale wanajifanya majasiri. Maana kuna mtu anajifanya mimi naweza, we mzee wewe, lakini inshallah uwe jasiri kweli kweli katika kulifanya swala hilo. Fa inna alayhi hibatun adhima, kwa sababu namna alivyo huyu Aba Yusuf ni ana haiba. Haiba maana yake ana muonekano ule wa yani muonekano wa kutisha, lakini kadhalika ana huruma sana. Wa huwa min mulukil jannil mu'minin, naye ni katika wafalme wa majini wauminio walioamini, alladhina aslamu ala yadi nabii alayhi salatu wassalam, ambao walosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Fatandhura thalatha rijalin khalfahu, utaona.
Mfalme wa majini, na nyuma yake kuna mabodigadi watatu wamesimama imara kabisa, hawacheki na mtu hao, wako makini sana kwa kumtazama mfalme wao.
Wapo makini,
Ni kama jinsi ambavyo unavyomuona rais, nyuma yake kuna kuwa na mabodigadi, hao hawacheki na mtu katika hali za namna hiyo. Sasa fa in thabata nafsuka, iwapo kama nafsi yako itakuwa imekaa vizuri kabisa, qudiyat hajatuka, basi haja zako zitakidhiwa haraka sana. Maana yake mambo yako yatakwenda kukamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa in tawahamta au talajlajta, ukaanza kubabaika na kuweweseka weweseka, unababaika babaika na unaweweseka, namna ya kusema huwezi, hofu imekutawala, wasiwasi umekujaa, fa innahum yansarifuna anka, wanachokifanya wao ni kuondoka zao, kwa sababu wanaona umewaita na umeshindwa kufikisha au kusema kile ambacho wewe ulikuwa unakitamani kukisema katika hali ya aina kadhaa. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni nini? Yansarifuna anka, wanajiondokea zao. Wayakhiba amaluka, na amali yako utakuwa umeifanya bure. Wasayuka, na hata muda wako utakuwa umeutumia bure kabisa. Umefanikiwa kuja lakini hukuweza kufanya finishing, basi wao wakaamua hebu tuondoke zetu, wakajiondokea zao. Yani wewe umwite rais anakuja kwako, alafu namna ya kumueleza ulichomuitia huna, basi mwisho wa siku yule rais atajiondokea zake na wewe utakuwa umekosa katika kile ambacho ulichokuwa unakitamani. Ndio mambo yanakuwa katika hali za namna hii. Haya, fayajibu alaika an tushajjia nafsak, kujitia ujasiri. Wala takhaf fa inna ismahu Abu Yusufa, basi na wala usiogope kwa sababu jina lake anaitwa Abu Yusuf. Haya, akishafika fakul, basi wewe kinachotakiwa sema kumwambia hivi, ya Aba Yusufa, ewe Aba Yusuf, wewe qad wajaba alaika haqi, imewajibika kwako wewe haki yangu. Kwa maana haki yangu mimi ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an ya kwamba matajiri wana haki za masikini, na hawa maskini wapo maskini wa sampuli mbili. Kuna maskini ambao wanaitwa asailun, wale wanaoomba, wana haki kwa matajiri, na kuna maskini ghairu sailin, wao hawaombi. Yapo maskini wa namna hiyo, ana shida, ana dhiki, lakini hakufati na kukuambia nisaidie. Yeye anakufa na tai shingoni. Lakini kadhalika kuna wale ambao yeye ni maskini ila anashindwa kuvumilia, anakufuata, bana nisaidie. Ndio hivi hivi jinsi majambo yanavyokuwa katika hali za namna hii. Sasa anasema Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu, alaika an tushajjia nafsaka wala takhaf fa inna ismahu Abu Yusufa, jina lake ni Abu Yusuf. Faqul, mwambie ya Aba Yusufa qad wajaba alaika haqi, ewe Aba Yusufu, haki yangu imewajibika kutoka kwako. Wa anta tara ma ana fihi min alfaqa, na wewe unaona ulofa nilokuwa nao mimi, maskini mimi, lofa, sina kitu. Unaona hali ngumu ambayo nilokuwa nayo, wadhiqi, na dhiki ya kimaisha na dhiki mimi. Wa uridu minka hadhihi saa, lakini na mimi ninataka unipe wewe katika wakati huu ashai almubaha alhalal, kitu ambacho ni cha halali, nataka unipe. Naona majambo haya. Nataka unipe kitu ambacho ni cha halali, ambacho astainu bihi ala wakti, ambacho kitanisaidia kitu hicho kuanzia hivi sasa, yani muda huu tunapozungumza, ukinipa kuanzia hapa na mimi nianze kutamba, nitembee kifua mbele. Nataka unipe kitu cha halali. Tena wanafakati iyali, lakini kadhalika na kile ambacho kitaweza kuwa ni nafaka, yani matumizi kwa familia yangu, yani nianze kujisaidia mimi na familia yangu ni inasue katika hali ngumu. Nipe wewe Aba Yusufa, wastainu bihi ala alhaji ila baiti llahi alharam, na unipe kile ambacho kitachonisaidia niweze kwenda kuhiji Makka katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nini kinachofata? Wa ajruka ala Allah, malipo yako atakulipa Mungu, mimi sina cha kukulipa.
Si ndio hata Mtume anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata alaikum ma'rufa au kama qala, anasema yoyote yule ambaye atakayekufanyieni wema, kakufanyieni matendo mazuri, fakafiuhu, mlipeni kwa wema ambao aliokufanyieni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani kama kuna mtu kakufanyieni wema, na nyinyi inatakiwa mumlipe mazuri kutokana na wema aliyokufanyieni. Sasa ikiwa kama hamna, Mtume anasema fad'u lahu, kama hamna cha kumfanyia wema, cha kumpa, muombeeni dua ya kheri. Basi na huyu bwana anasema, anamwambia Abu Yusufa, na kuomba Abu Yusufa unipe kitu cha halali ambacho nitaweza kujisaidia mimi na familia yangu, na kuanzia wakati huu, na ambacho pia nitaweza kuwa ni matumizi sahihi ya kwenda haji nikahiji, lakini kadhalika malipo yako wewe atakulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mimi. Mimi sina cha kukulipa, bali atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema waalam ya akhi, faham ndugu yangu, in anta qawaita qalbaka, kama utautia ujasiri moyo wako, watakallamta alkalama alladhi dhakarnahu, na ukaweza kuyazungumza maneno haya ambayo tumekufundisha namna ya kumwambia Aba Yusufa, fa innahu yaltafitu ila ahadi rijali alladhina min waraihi, atachokifanya yeye atamgeukia mmoja katika wale mabodyguard zake ambao wako nyuma yake. Kisha baada ya kumgeukia atafanya nini? Thumma ya'muruhum bishai'in, kisha atamuamrisha alete chochote katika fedha au katika dhahabu au maadini ya hazina zilizo katika ardhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yati min albarqi, basi yule ambaye alopewa amri ataondoka kama vile mmemetuko wa umeme wa radi, pap, utaona kapotea, alafu pap, ghafla utaona tayari amesharejea akiwa mkononi anacho alichokishika katika kile alichoagizwa. Naona majambo haya jinsi yalivyo. Huyu ni Aba Yusufa. Wa huwa mimma qad qasama Allahu lak, na ufahamu hiyo ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Unajua hata riziki za watu zinapitia katika mikono ya watu. Ndio mambo jinsi yalivyo. Yani riziki ya kiumbe inapitia kwa kiumbe. Ndio utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyouweka. Hata Imam Shafi'i ana maneno makubwa sana. Anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim wal'usru walyusru sa'atun wa awqatun wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun. Haya ni maneno ya al-Imamu Shafi'i. Imam Shafi'i anasema annasu linnasi, mtu awe bora kwa ajili ya mtu mwenzake, maadama alwafa'u bihim, kwa muda ambao watu hao watapokuwa wakijua wakijua umuhimu wa mtu kwa mtu, akijua katika hali za namna hiyo. Lakini kisha akasema wal usru wal yusru, na uzito wa jambo au wepesi wake, saatun wa awqat, ni masaatu na nyakati fulani. Wa akramu nnasi, na mtu mkarimu zaidi, mtu bora zaidi katika watu, rajulun tuqda alayhi linnasi hajatun, ni yule ambaye kupitia mikono yake mtu huyo haja za watu zinatekelezeka. Huyu ndo mtu bora sana, ni yule ambaye kupitia yeye watu wananufaika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu nnasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule ambaye anakuwa faida kwa watu. Yani wewe ukiwa hauna faida kwa watu ya kuwepo, lakini mtu bora ni yule ambaye watu wenzake wananufaika kwa kuwepo yeye, watu watapata manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wananufaika kwake.
Basi ndio hivi hivi sasa. Baada ya hapo, wa huwa mimma qad qasama Allahu lak, hii ni katika neema au riziki aliyokujawia Mwenyezi Mungu, min alqidami, toka mwanzo. Fakhudh ma wasala ilaika, chukua kile ulichopewa, washkurhum, na wewe washukuru, wadu lahum, kisha uwaombe dua, fa innahum yansarifun, watachokifanya baada ya hapo wataondoka zao. Habari imekwisha hiyo. Yani unaona sasa mfalme wa kimajini yupo na mtu amemwita, na baada ya kuitwa kwake amekuja.
Na mtu kasema maneno alikuwa anayatamani kwamba yeye, Aba Yusufu, haki yangu imewajibika kwako. Wewe unaniona mimi nina hali mbaya sana ya kiuchumi, unaniona mimi ni lofa, ni maskini, sina kitu, hali yangu mbaya sana. Naomba unipe kitu cha halali ambacho kitachonisaidia mimi na familia yangu, lakini kadhalika nitaweza kwenda haji na kufanya mambo mengine mema mengi tu, lakini kadhalika mimi sina cha kukulipa, malipo yako atakulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yeye atatoa amri, utapewa kitu. Baada ya kupewa kitu, wewe washukuru na uwaombee dua, wao wataondoka zao, habari imeishia hapo.
Swali litakuja Shekhe, kama ambavyo tunavyofahamu kwamba si kila mtu anaweza kukutana na hawa waheshimiwa.
Yalla. Sah, sahihi kabisa.
Tunafahamu kwamba hivyo hata katika hali tu ya kawaida, si kila mtu anaweza kukutana na mheshimiwa rais ama hata mheshimiwa waziri, si kila mmoja anaweza kumfikia.
Sah. Sahihi. Sahihi.
Sasa linapokuja swali, je, kila mtu ni mtu yoyote tu anaweza akafanya utaratibu huo na kisha akakutana naye, ama baadhi ya watu kwa umaalumu wao na uspesho wao ndio wanaweza kukutana na kufanya tukio hili likaweza kufanikiwa kwa 100%?
Si kweli. Sahihi. Iko hivi kama jinsi ambavyo ilivyo, umesema hapa vizuri kabisa ya kwamba si kila mtu anaweza kukutana na rais au waziri, si kila mtu.
Sahihi.
Kuna watu fulani ambao wanaweza kukutana nao na kuna watu wengine wao watapewa taarifa tu kutoka kwa watu ambao wanaweza kuwafikia hao.
Watu waweza kuwafikia
Wao watapewa taarifa, bana, taarifa yako imefikishwa, lakini baada ya kufikishwa ile taarifa imekuja na majibu haya.
haya.
Khalas, ndio habari jinsi ilivyo katika hali hizo. Sio kila mtu anaweza kumwona Aba Yusuf. Ingekuwa hivyo, mbona ingekuwa rahisi sana tu hivyo.
Rahisi.
Ndio maana haya mambo ni mambo magumu na yanahitaji watu maalum, sio kila mtu anaweza kuona.
Swali linaweza likaja lingine kwamba ni kwa kila mtu tu akiamua anaweza akafanya, labda akawa anajua kusoma hiyo Suratul Jini kwa hisabu hiyo, ima kwa hesabu yake akafanya, ama kuna namna ambayo inaweza ikafanywa, labda akafanyiwa na mwenye taaluma ya hayo masala, au lazima afanye yeye mwenyewe.
Sah. Inawezekana akafanyiwa na mwenye taaluma ya hayo masala, na inawezekana yeye asione kabisa wala asikutane naye kabisa, akakutana na mtu mwingine, huyo mtu mwingine akafikisha taarifa zake kwa niaba yake, inawezekana. Lakini sio kila anayejua kusoma maana yake ana uwezo wa kufanya haya. Haya ni mambo ya kitaaluma na ni mauhib, ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtakaye. Sio kila mtu. Ingekuwa hivyo hawa maustadhi wote wa madrasa wangekuwa matajiri sana, mashekhe wote wangekuwa matajiri sana, ingekuwa ni vitu vyepesi vyepesi hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji kidogo taaluma.
Kwa hiyo Sheikh, nataka kusema tunakubaliana kwamba utajiri upo, ila unahitaji maarifa.
Sahihi. Kwani shekhe, si tunaambiana kila siku kuna tajiri humu Tanzania, ukimfikia hakunyimi, lakini wewe unaonaje namna ya kumfikia huyo tajiri?
Sahihi. Kazi la ni ngumu.
Hata fursa ile ya kupata ile mwanya wa kumfikia huupati, lakini unaambiwa kabisa kwa jinsi alivyo na matukio mengi amefanya kwa watu.
Na ukipata fursa
Ukiupata fursa ya kumfikia hivi, bana, mimi nimekuja, wewe umetoboa.
sasa unafikiaje?
Wala hataki maelezo mengi. Ni bana, shida yako nini? Bana, mimi nimekuja hapa, unajua ningepata milioni 200 hivi ningefungua na mimi kampuni yangu. Chukua hizi nenda zako, kafungue hiyo kampuni. Ingekuwa hivyo. Na yule mtu yupo hapa Tanzania, yupo kabisa, na ana roho hiyo na anaweza kuwasaidia watu, lakini uko kumfikia huyo mtu
Bana, basi mimi Sheikh hapa nijaribu kuendelea kuwasisitiza ndugu zenu watufuatilie hapa.
shughuli sah.
Kwanza tufahamu masala haya kimajini ni si story tu wala si hadithi tu. Kwa wenye taaluma wanajua namna ya kuweza kuwatumia na wanafanikiwa. Na wakati mwingine watu huwa wanaenda mbali sana, wanadai kwamba ni Freemason.
La,
Sasa kwanza hili jambo tulitanabaishe kwanza, ni vitu vile ambavyo vinaweza kuwa vina tofauti sana. Jini ni kiumbe tu ambaye kama namna ulivyo wewe, isipokuwa ile wewe wa kawaida lazima wa taaluma ya kumfanya awe wa kawaida.
wa kawaida tu, wa kawaida.
Lakini isipokuwa na taaluma maana
Sasa sikiliza hapa, nataka nimalize hapa kitu kimoja ili pia watu wapate picha hii. Wahukia Ahmadul Buni anaripoti huu mkasa, anasema na imeelezwa ani Sheikh Salihi Abi Abdillahi Hussein ibn Mansur, imeelezwa kutoka kwa bwana mkubwa Sheikh Saleh ambao huyu ni Abi Abdillahi Hussein ibn Mansur, annahu faala dhalika, yeye alifanya utaratibu huu.
Faatahu alkhadimu bi'ashri alafi dinar. Basi huyu jini au Aba Yusufa alikuja na akampa dinari 10,000.
Ala.
Alifanya utaratibu huu ambaye ni Sheikh Saleh huyu Abi Abdillahi Al-Hussein alifanya hili jambo. Baada ya kufanya jambo hili, faatahu alkhadimu bi'asharati alafi dinar, akaletewa dinari 10,000 za dhahabu. So mchezo.
Sio mchezo.
Aiwa. Wahukia, anamalizia mkasa huu, anasema na imeelezwa habari anna tilmidha Yahya, kuna mwanafunzi anaitwa Yahya, yeye faalaha, alifanya. Falamma hadara baina yadayhi khadimu sura, alipofika mbele yake huyu Abu Yusufa, khafa, yeye akaanza kuingiwa na wasiwasi, wastakat asnanuhu, meno yake yakashikana, yakawa anagongana, kiki kiki, anatetemeka maana yake.
Ilikuwa gongana.
Wa kharasa lisanuhu, ulimi wake ukawa mzito, hawezi kusema, yaani amebabaika kwa namna jinsi alivyomuona. Falam yatiq an yukallimahu, hakuweza kumsemesha. Wa kullama ashaha ainaihi wajadahu baina yadaihi, akawa amefumba macho tu, hataki kumuona tena. Kila akifumbua macho anaona bado yupo, anamsubiri amwambie jambo, kimya. Anasema falamma afaqa al-amru atala al-amru, lakini kadhalika jambo hili lilipokuwa kwa muda mrefu, akaona yule Abu Yusufa kwamba amekaa kwa muda mrefu, walam yantiq, na wala yule bwana hakusema chochote, akawa anashindwa kuzungumza. Insarafa alkhadimu anhu walam yahsul minhu darar, akaamua kuondoka zake na hakukuwa na madhara yoyote kwa tilmidhu Yahya. Unaona majambo.
Naam.
Kwa hiyo si kila mtu anaweza, na mwingine anaweza kabisa kufanya na akafanikiwa kuja hapa kwenye kusema pakawa shida.
Anaweza. Na bado vumbi likaruka.
Sio mchezo, ujue mandhari. Hebu vuta picha, wewe umekaa mahala peke yako, alafu usiku mwingi, alafu ghafla anatokea kiumbe wa namna hii peke yako, ghafla tu. Maana wakati unasoma pale, ghafla unamuona pap katokea, milango yako umefunga, lakini kidume kimetokea, kiko ndani, alafu kinaenea chumba kizima pale, inabakia pale ulipokaa wewe tu, afu nyuma yako kuna mabodyguard watatu.
Yuko ndani. Watatu wana
Haya, unaambiwa sema mzee kile ulichokuwa unataka. Unajua, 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 unajua. Haya, mwisho anajiondokea zake. Kwa hiyo si kila mtu anaweza kufanya haya majambo katika hali za namna hii, na ndio maana unaona sio kila mtu ana uwezo wa kumfikia tajiri ambaye yuko tayari kusaidia watu.
fanya
Ima inakuwa ngumu kutokana na utaratibu jinsi ulivyo, na hata ukipeleka barua kwake haifiki kabisa.
utaratibu ambao ulio
Sio kusema eti itafika kwake haijibu, haifiki hata kwake, inaishia kwa wapambe na imeishia hapo, habari imeishia hapo. Sasa inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo majibu mimi nimejibu ya Sheikh wa Kiwahabi ambaye yeye ametueleza kwamba katika majini wapo wafalme na bila shaka na wapo matajiri, maanake pia wanatoa, wapo wanaotoa na wapo matajiri wasiotoa. Kwani hata humu tunao matajiri wa kibinadamu, tajiri kabisa, lakini ukipata mia yake we mwanaume hatoi hata kwa nini?
sahihi.
Ukipata mia yake we mwanaume. Lakini kuna matajiri wengine wepesi tu. Shida ni pale kumfikia, ndio vumbi inaruka.
Sio mchezo. Bwana, basi mimi nikwambieni tu kwamba nadhani ili swala limefafanuliwa kwa ufasaha wa hali ya juu sana sana kabisa kwa mtu ambaye ana yahisi ya mambo kuwa ni mepesi ama hayawezekani.
Aiwa.
Kwa hakika kabisa yanawezekana, ila ni kwa watu maalumu kwa namna nilivyoelewa mimi. Lakini pia na wewe kama kweli unaweza kuwa na ufahamu mzuri, basi unaweza kubaini kwamba si kila mtu, kwa sababu umeona bwana mkubwa shekhe huyu alifanikiwa akapewa dinari 10,000 ya dhahabu. Si mchezo, si mchezo kabisa. Maanake hapa tunazungumzia wewe, unawezekana kwa Tanzania yetu hii zao kuzungumziwa na wewe pia miongoni mwa matajiri wazito kabisa katika ardhi yetu hii.
Wazito.
Lakini pia kumbuka mwanafunzi wake pia naye akafanya kidume kaja, sasa zungumza atakiwa yasemwe, vumbi likaruka ama vumbi likatimka kweli kweli, kwa sababu namna hali namna ilivyo, meno nagongana au mtetemeko, hofu imemtawala, yani hawezi kufanya chochote katika mandhari ambayo aliweza kumuona huyu bwana mkubwa Aba Yusuf, mfalme huyu wa kimajini.
Hatari.
Kwa hivyo basi haya mambo ifahamike kwamba yapo na yanawezekana, ila tu si kwa kila mtu.
Mtu.
Ifahamike hivyo jamani, si kwa kila mtu na si kila mmoja anaweza kufanya matukio namna hii. Lakini yote kwa yote, kumbuka kwamba kipindi hichi lengo kubwa kutaka kutoa taaluma kwa watu na waweze kufahamu, na hii utaratibu manake ni wewe tu ufanye. Ndio maana imeelezwa kwa ufasaha tu kwa Kwamba utafunga siku 3 kwa mujibu wa hesabu zake yeye. Sasa maana hesabu zako wewe zitapatikana kupitia wewe, na zinapatikanaje hapo sana naweza nikaja Sheikh, hesabu zake huyu mtu kama
Hiyo ni taaluma ndefu sana ambayo kwa sasa hatuwezi kuisema, kwa sababu kwa kila mtu hisabu zinakuwa tofauti na wala hazifanani.
kusema hapa. Aha.
Kila mtu hisabu ni tofauti na wala hazifanani.
Ala, sasa hiyo manake itakuwa ni changamoto kutoa hesabu za kila mmoja, kwa kweli ni ngumu. Na kubwa tu fahamu ya kwamba haya mambo yapo, yanawezekana, ila hayafanyiki bila ya taaluma. Taaluma lazima ifanyike, taratibu zake ziweze kupitiwa vizuri, ili uweze kufikia kutana nao hawa wafalme wa kimajini. Wanatoa kweli, ila tu si rahisi kama baadhi ya watu wanavyochukulia na kufikiria.
Fikiria.
Si rahisi kabisa. Hata mimi ningekuwa rahisi ningefanya, ila hofu ya moyo wenyewe huo mgumu sina hapa nilipo, sina kabisa, sijiwezi. Kwa hivyo pia kama unajihisi na wewe mambo unaweza kufa kwa pressure bure, mambo yakawa ni magumu.
Yalla.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na mambo yaweze kwenda. Lakini pia ndugu zangu, kwa kumalizia kabisa, kwanza vipindi vinaruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku ya Jumanne.
Sawa.
Lakini pia kumbuka kwamba kipindi hichi kinalenga kutanabaisha, lakini pia kuzindua umma na jamii wafahamu yale ambayo wanayohisi kwamba hayawezekani yanawezekana na ni sheria na wala si vibaya kwa mujibu wa dini katika hali na moja ama nyingine. Lakini pia unaweza kuchukua fursa ya kuwasiliana nasi kwa namba ya simu 0748869733 au 0659869734. Lakini pia hapa kwa mujibu wa Dr. Saidna Sheikh Sufuddin Al-Ghazali amesema leo lipo jambo ambalo nataka kukujulisheni japo kwa dakika chache sana, ambayo yanayopatikana hapa ofisini kwetu, na kwa ujumla anasema kwamba huduma ambayo inapatikana ofisini kwetu hapa unaweza kufahamishwa kwa uchache ili kuweza kujua katika yale yaliyokuwa mengi, na kama utaratibu ulio unaofuata uko katika hali za namna hii.
Mkono. Hapa ofisini kwetu tunacho kitu hiki kinachoitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi hii ni dawa mujarrab kabisa kwa ajili ya kutengeneza quwwatul jimaa, kwa maana nguvu katika kuliendea tendo la ndoa. Yaani ili mkeo akuheshimu na akuone wewe ni mtu bora, ni lazima uwe na performance nzuri kabisa pale katika uwanja wa 6 kwa 6. Hapo mambo yanaweza kwenda vizuri. Na sababu kubwa ambayo inaweza kumpelekea mtu akajikuta kwamba ana perform chini ya kiwango, mojawapo ni vitu vinavyoitwa insidadu sharaini, kwa maana kuziba au kublock mishipa inayopeleka damu katika sehemu ya kiume. Mwanadamu hasa mwanamume anapotamani kuliendea tendo la ndoa shindikana kwenda vizuri. Sasa wapo baadhi ya watu ule msisimko wa damu hauendi vizuri kwa sababu ya insidadu sharain, mishipa inakuwa imeblock au imeziba. Ndio maana tukakuandalia mkono wa Idi ambao ni mujarrab sana. Bila shaka kwa yoyote ambaye atakayepata fursa ya kuutumia mkono wa Idi atatupigia simu na kutuambia heshima imerudi na sasa na performu vizuri sana biidhnillah. Lakini kadhalika kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita, yani kutanuka kwa ile misuli, na hasa kwa wale ambao wamefanya masturbation kwa muda mrefu. Kwa hiyo hali ambayo inapelekea nguvu za kuliendea tendo la ndoa inakuwa chini ya kiwango. Basi hii mkono wa Idi ni mujarabu sana sana, na dozi yake ni kopo 5 hizi, na inatumika ndani ya mwezi mmoja. Hii sio booster, kwa maana unatumia wakati unatumia ndio unaona matokeo mazuri, baada ya hapo alafu matokeo yanapotea. La, hii inatibu tatizo kiukamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni muhimu sana uipate mkono wa Idi popote pale duniani, tunaweza kukutumia. Mara nyingi sana hizi ziko Ulaya zinatumika sana na watu wanafurahia. Zipo Amerika zinatumika sana na watu wanafurahia. Humu katika nchi za Arabuni ndio usiseme, lakini katika Afrika yetu hii ukienda Kongo hapo, Kenya, Uganda, na nchi nyingi za hapa nani Afrika, Mozambiki, watu walishatumia, na hizi ndio habari ya mjini kwa sasa biidhnillah.
Mozambiki hapo.